بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye Suratun Nasr ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na fathi, kwa maana na ushindi. Waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na utawaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, sabihi kwa jina la Mola wako mlezi na umtake istighfari. Innahu kana tawwaba, hakika yeye Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kukubali toba. Tukaona katika sura hii namna inavyozungumza ajali ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia tukaona kwenye muhadhara wa jana an-nasru nini nusra na ni nini fathi, kwenye matamko mawili ambayo yapo katika sura. Muhadhara wetu wa leo katika hii sura ni at-tamkinu. At-tamkin, kumakinishwa ama kupewa cheo. Na huu muhadhara tutaanza kwa aya 146 mpaka aya 148 katika suratu Ali Imran, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wakaayyim min nabiyyin, ni manabii wangapi, qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun, waliopigana pamoja na yeye waumini wengi. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillah, Mwenyezi Mungu asema hawakufanya uoga kwa yale yaliyowasibu wao katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wamastakanu, wala hawakuwa wanyonge. Wallahu yuhibbu sabirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kusubiri. Wama kana qaulahum, na halikuwa neno lao, Mwenyezi Mungu asema halikuwa neno lao, illa an qalu, isipokuwa ni kusema, rabbana ighfir lana dhunubana, ewe Mola wetu mlezi tusamehe sisi dhambi zetu, wa israfana fi amrina, na kupita kwetu kiasi katika mambo yetu, wathabbit aqdamana, na uthibitishe miguu yetu, wansurna ala alqaumi alkafirin, na utupe sisi nusra, kwa maana utupe sisi ushindi juu ya watu makafiri. Mwenyezi Mungu asema faatahumullahu thawaba dunya, Mwenyezi Mungu akawapatia malipo ya dunia, wa husna thawabil akhirah, na bora ya malipo ya akhira. Wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya wema. Hii ni aya 146 mpaka aya 148. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wala tahinu, awaambia Waislamu, wala tahinu, wala musilegee, wala tahzanu, wala musihuzunike, wa antumul a'launa, nyinyi ndio wajuu, nyinyi ndio wajuu, in kuntum mu'minin, ikiwa ni waumini. Muona hapo, lakini imewekwa sharti, wala tahinu, musilegee, wala tahzanu, wala musihuzunike, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, na nyinyi ni wajuu ikiwa ni waumini. Kwa hivyo ni sharti, nyinyi Waislamu ni wajuu, lakini kwa sharti ikiwa ni waumini. Kisha sikiliza Mungu asema in yamsaskum karhun, ikiwa mtapata majeraha katika vita. In yamsaskum karhun, ikiwa mtapata majeraha, faqad massa alqauma qarhun mithluhum, hakika yamewapata watu wengine majeraha kama haya. Yani Mwenyezi Mungu awaambia Waislamu, ikiwa mtapata majeraha vitani, hakika wamepata watu wengine majeraha kama haya. Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, na haya masiku tunawaletea kwa watu kwa zamu, yani tunayageuza. Wewe leo ukipata hili, kesho mwingine atapata lingine. Waliya'lam Allahu alladhina amanu, na ili Mwenyezi Mungu awajue wale walioamini kikweli kweli. Wayattakhidha minkum shuhada, na awachegue miongoni mwenu mashahidi. Wallahu la yuhibbu dhalimin, na Mwenyezi Mungu hawapendi watu madhalimu. Hii pia ni Ali Imran aya 139 mpaka aya 140. Hizi aya ambayo nimezifanyia utangulizi wa fiqhu tamkin, fikihi ya kumakinishwa Waislamu katika ardhi hii. Hizi aya pia zinatafsiri aya za jana ya kwamba bado lazima tuwe na yakini sisi Waislamu ya kwamba nusra iko na kwamba nusra ni ya waumini, lakini tu pana masharti yanatakiwa yatekelezwe. Ili masharti yakitekelezwa na lako litekelezwe. Kila jambo katika sharia huwekewa masharti ili ukamilishe yale masharti, ukamilishiwe uyatakayo. Sasa hapa tumeona aya zinasema hatufai kuwa wanyonge kwa sababu ushindi ni wetu, sisi ndio wa juu. Musilegee, musihuzunike, nyinyi ni wa juu. Na ikiwa kwenye vita mutagongwa, musisikie uchungu, na wao pia muliwagonga. Sasa ikiwa pia mutasikia uchungu kwa majeraha mulonao, pia kuna Kuna wale mulopambana nao pia nao walipata majeraha. Mungu asema ndivyo tunavyoyabadilisha masiku kwa watu, na ili Mungu awajue wale walioamini miongoni mwenu na awachegue mashahidi. Umeona maneno haya? Tuko pamoja jamani? Angalia, wayattakhidha minkum shuhada, na awachegue Mungu miongoni mwenu mashahidi. Kwa hivyo ina maana katika vita si wote wafao mashahidi. Katika vita si wote wafao mashahidi. Mumenielewa vizuri sana? Mashahidi huteuliwa na Mungu, Waislamu watukufu. Wale wote wanaoenda vitani tunasema wameenda vitani udhahiri, alhamdulillah. Lakini ile kunchegua huu takufa nshahidi unshahidi, hili ni jukumu la Mungu. Ndipo pale sisi pia tukakatazwa ya kwamba usikachikiwe moja kwa moja afai vitani ukasema nshahidi, ni makosa. Wala mtu akifa hata kama ameuliwa kwa kudhulumiwa, usiseme shahidi fulani, usiseme hivyo. Sasa kwa kuwa akili kidogo zimemakinika, inshallah tueleweni. Wajua akili ikiwa zina taharuki, akili zikiwa na taharuki, hata ukiambiwa la sawa huwa hulioni lile sawa kwa sababu ya taharuki. Na pengine twawapa udhuru kwa ule wakati. Ule wakati tumewapa udhuru kwa sababu ilikuwa ni taharuki. Na taharuki zikimfikia mwanadamu husahau ya muhimu. Na hakuna la umuhimu kana mtu kuijua dini yake, na hakuna la muhimu kana mtu kutekeleza analolitaka Mungu. Lakini taharuki zikichacha, la sawa pia hulioni kwamba kwa ni sawa. Lidhalika Waislamu watukufu, kama hujaelewa elewa kuanzia leo. Shahidi mbele ya Mungu na ni ajuliwaye na Mungu amjuae. Sisi twafaa kutoa bishara. Sisi twafaa kutoa bishara. Fulani amegongwa kwenye vita au kaangushwa kidhulma, tunasema inshallah, tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie katika zumaratu shuhada. Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie katika zumaratu shuhada. Lakini hata haya utaratibu ninao leo pia alikuwa hayatakiwi utaratibu wakati huo. Sasa tufanye, tukaamua kuinyamazia kimya, tusiandame waliouliwa na sisi tukauliwa na watoto. Mungu ndiye anayetegua gurupu la mashahidi katika vita. Wajua, tusifanyeni wasiwasi, maadamu ni ufafanuzi, tuvumilieni, tufafanulianeni mambo, au sio? Ndio dini. Usiseme shahidi fulani, huna kibali ulichopewa na Mungu wa kuweza kumfanya yoyote kuwa shahidi katika kifo. Ili ni jukumu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mumenielewa vizuri Waislamu kwa roho safi? Mmenielewa? Tayeb. Ndipo Mwenyezi Mungu asema, na ili Mungu apate kuwajua walioamini na awachegue mashahidi katika nyinyi. Nani katika nyinyi wamepata kifo kwenye mapambano na wamekufa mashahidi? Wallahu la yuhibbu dhalimin, na Mungu hawapendi madhalimu. Tumeelewana Waislamu? Kisha Mwenyezi Mungu akasema tena, wala tahinu, musiwe wanyonge. Tuambiwa sisi wala tahinu, musiwe wanyonge katika kufanya nini? Fibtighai qaumin, katika kuwafikia kaumu ya maadui. Musifanye unyonge, musiwe wanyonge katika kufanya jambo gani? Katika kuwafukuzia watu madhalimu, maadui. Musiwe wanyonge katika kuwafukuza maadui. Intakunu ta'lamuna, ikiwa mnaumia mkipambana na maadui, ikiwa mnaumia, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, na wao pia wanaumia kama mnavyoumia, au sio?
Angalia hapa alitakalo Mungu Waislamu watukufu katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alitakalo Mungu hapa ni quwwatul irada, nia ngumu ya kumtetea Mungu, nia ngumu ya mapambano, ndilo alilolitaka Mungu. Ikhlasi yako katika kule kupambana na adui ndilo alitakalo Mungu. Lakini ikiwa mnaumia, maadamu mko katika vita, vita huwa mikukuto na kupepetana, na halitoki shambulizi kwa upande mmoja, mashambulizi hutoka kwa pande zote, na wakati mwingine mashambulizi ya maadui huwa ni makali zaidi, kwa sababu wa Mungu kuwafanyia mtihani nyinyi waumini. Sasa mutaumia, lakini mukiumia ujue na hawa pia wanaumia, lakini kuna moja linalowatofautisha. Sikiliza uzuri Qurani, tutaipeleleza, tunaangalia uwazi wa Qurani. Mwafahamu? Ikiwa munaumia na wao wanafanyaje Waislamu? Lakini kuna moja limetutofautisha. Mungu asema watarjuna minallahi ma la yarjun, isipokuwa tu hata kama wao wanaumia na nyinyi munaumia, lakini nyinyi mwatarajia kwa Mungu wasioyatarajia wao. Lakini kuumia aweza kawa sawa, au kuumia mwaweza nyinyi waumini mkaumia zaidi, hususan kwa kipindi tulicho nacho, teknoloji namna ilivyopanuka, hususan katika upande wa silaha za kisasa. Nyamaza kimya, rafiki yangu, nyamaza kimya. Mtu huamua akakupiga uko kwake, na wala simtoe askari wake, hataki kuumiziwa askari wake, lakini akakusukumia chombo cha kihakika na akakumaliza ulipo kabla hujainua kitwa. Sasa kuumia lazima tuumie, lakini tu Mungu asema tofauti iliyoko, nyinyi mwatarajia kwa Mungu wasioyatarajia wao. Nyinyi matarajio yenu ni kwa kuwa mkiumizwa na mkiuliwa, inshallah Mungu awaruzuku shahada, mwende mukakirimiwe mbele za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Hili tu ndilo tofauti iliyoko. Wa kana Allahu aliman hakima. Umeona maneno hayo? Na Mungu amekuwa mjuzi kwa hayo, tena hakimu wa kuweka kila kitu pahala pake. Kwa hivyo Mungu ni mjuzi, ni mjuzi wa kumjua alokufa shahidi ni nani. Umenielewa ndugu zanguni? Mungu ni hakimu, hakimu wa kila kitu kuwa amekiweka pahala pake. Kwani wakati mmoja mmoja aliko katika sakaratul maut, baada ya kuwa amegongwa vizuri na kupigwa silaha tofauti tofauti kwenye mwili wake, hivyo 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 hivyo, mara mayitan. Waislamu huku tena si Waislamu sisi, wale maswahaba, na hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam uko hai, wakatemka hasa kwa kusema amekufa shahidi, Mungu amekufa shahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikia wale, akawaambia bali yeye motoni. Unasikia maneno? Bali yeye uko motoni, motoni, na amekufa vitani kati ya kongamano la maswahaba pamoja na makafiri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam uko hai. Ina maana gani? Ina maana si kibali cha mtu kwa yoyote mwenye kufa vitani kuntolea hukumu ya kwamba huu kafa shahidi. Shahada anayojua ni Mungu. Sisi vijana ni wa kuomba Mungu, kuwaombea wenzetu wowote walioko katika mapambano ya kihakika, waambia Mwenyezi Mungu awaruzuku shahada, na wakiuliwa Mwenyezi Mungu awajalie katika zumaratu shuhada. Ndio mafunzo tuliopewa na Qur'ani kama tulikuwa makini. Lengine nataka nisahihishe pia, pengine litamakinika hili katika fikra za watu leo. Imewekwa sharia katika vita, afae vitani vyovyote atakavyokuwa, ule undani anaojua ni Mungu kwamba kwa shahidi ama si shahidi, lakini maadamu amekufa katika vita, tumepata alama katika alama ya mtu kupata mwisho mwema. Umeona kila kitu pahala pake, hapingwi, hapingwi, hapingwi.
Usihukumu shahidi, muatie Mungu, tumuombee awe amepata shahada. Lakini sisi tunakuwa na bishara nzuri ya kwamba huyu amekufa vitani, alivyokufa, hata kama kwa Mungu si shahidi, lakini kwetu sisi tunasema tumepata bishara mzuri kwa kuwa alama aliotupa Mtume kwenye alama karibu 20 na kitu, Albani kataja katika Ahkamul Janaiz kitabu chake. Moja katika mtu kupata mwisho mwema ni kufa vitani kati yeye na makafiri. Na huu ndugu yetu amekufa vitani mbele ya safari, anaijua nani? Lakini alikuwa haneneki. Kisema kumwambia mtu usiseme hivyo, mtu atakufanya kwamba wakana wampokonya haki huu maiti, wampokonya haki yake. Haya alikuwa mambo ya kina ya kisheria. Chukua tashihi nyingine, na tuko katika fiqhu tamkin. Mungu akaweka yoyote afae vitani namna atakavyokuwa, hana haki ya kuoshwa wala hana haki ya kuvishwa sanda. Haki ni kwenda kuzikwa na damu damu zake na nguo zake alizofia au alizouliwa nazo kwenye vita, anazikwa hivyo hivyo. Mafahamu jamaa? Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hawa ikiwa Mungu amewaruzuku shahada watafufuliwa siku ya Kiyama, damu zikimiminika wewe huziona damu, lakini harufu zake ni nzuri, harufu ya miski. Wale walokufa vitani, tunavyoviita vita vitakatifu vinavyoungwa mkono na wapiganaji watakatifu, si vita vitakatifu vinavyopigana na watu wakora. Vita vitakatifu vinavyopigana na watu watakatifu. Niliwaambia jana kwamba ile an-nasru wal-fathu lazima ipatikane fiqhu tarbiya, fiqhu tarbiyati al-jihadiyya, fikihi ya tarbia ya kijihadi. Wazikeni hivyo hivyo, kwa sababu damu zao huwa zikitoa harufu ya miski. Mumenielewa Waislamu watukufu? Twaib, afae si vitani, afae kwa kudhulumiwa hata na kafiri, lakini si vitani. Pengine akapigwa marisasi akauliwa dhulman, huyo hazikwi kwa hukmu anaozikwa waliokufa vitani. Huyo huzikwa kwa hukmu anaozikwa kila anayezikwa, huoshwa, hukafaniwa, huvishwa sanda, akaswaliwa, akazikwa. Si kwa kuwa hivi sasa mimi hapa, wama qaddara Allah, Mungu asikadirie, na akilikadiria tutaipokea hiyo kadari. Nikitoka nikivuka barabara hapo nimiminiwe, papa papa papa, niangushwe. Mafhumu? Sasa nilitakalo kwenu kisharia, mpelekeni nyumbani mkanioshe, munifuchefuche zile damu, munivishe sanda, muje muniswalie, munizike Kiislamu. Msiharibu mpango mkapiga kelele, Bahero amekufa shahidi, amepigwa risasi kwenye bumps pale akitoka kwenye darasa. Hasha wakala, msinipeleke kihuni. Mwafumu? Niosheni, nifanyeni kinafanya. Ndio ni ajuao katika sharia, mengine siyajui. Mwafumu? Kwa hivyo ukamilifu ni wa Mungu. Vachu hupichikiwa, na pengine katika kurekebishwa kwenye kupichikiwa kwako usirekebiki kwa sababu ataharuki. Takupa mfano Waislamu, tuko katika nusra. Takupa mfano, tupo mfano hilo halikutokea kwetu tu, wala sisi si vema kushinda vema walochangulia. Mimi niuliwe kwa marisasi pale, munipeleke munizike na madamu yangu bila kunivisha sanda. Mimi nani na cheo gani cha kunshinda Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu? Umar bin al-Khattab hakufa vitani. Umar bin al-Khattab alipigwa mijambia ya kisawasawa kwenye kibula, pigwa mijambia ya kisawasawa.
Na alipokimbia yule katika kujihami kwake akadunga na watu karibu 6. Umar akapiga ukelele, qatalani alkalbu, ijibwa ndilo limeniua mimi. Manake alimpiga visu vya hakika. Umar kachukuliwa nyumbani, kadha le majaraha na madamu, kisha Umar alikufa. Basi mimi sina vita na mtu. Alipokufa Umari kafanywaje? Sasa vile alivyofanywa Umari ndiyo sharia anayojua Bahero. Ikiwa Umari alifanywa vingine, tunavyofanywa nini sharia hiyo sijui. Na suala langu liko pale pale. Ikiwa Umari kaoshwa, ikiwa Umari kafutwa madamu, ikiwa Umari kakafaniwa, kakavishwa sanda kwa kafani, Umari akaenda akazikwa kana kawaida, mimi na wewe nani tufanye mambo ya kiuni? Mtu afe umpeleke akhera na madamu yake na nini na nini, kwa sababu ataharuki feki ambazo hazikubali misingi ya sharia. Lachia utungu hata ikipita miaka 100, lachia utungu. Na lazima tuwarekebishe, murekebike sasa, musifanye tena, si haki, si haki. Tumeelewana? Lakini haya ilikuwa tekana apatikane utaratibu, aambiwe fulani, hebu nawe zungumza kuhusu haya. Ukazungumza na watu wakawa makini, pengine hayangetokea. Lakini tayari kushakadiriwa na lishatokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atajua namna kutuhukumu, na waloenda mbele za haki kivile hawakutaka wao wala hawakuhusia hao. Nafikiri mwanielewa. Waloenda mbele za haki walofanywa hivyo hawakuhusia hao, hawakuambia nyinyi fanyeni hivyo, kwa sababu walikuwa na usomi wao. Muliufanya tu kwa sababu ya uhuni. Sasa ikiwa dhulma mulidhulumu, tafuteni jawabu mbele za Allah tabaraka wa taala, mkinjibu kwa nini kundhulumu mwenzenu, kwa nini kudhulumu wenzenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala endelea kusema, tuingie katika sura na hii mada leo at-tamkin. Wa'ada Allahu alladhina amanu minkum, amewaahidi Mwenyezi Mungu wale walioamini miongoni mwenu, waamilu salihati, na walofanya amali mzuri. Sikiliza muhadhara leo. La yastakhlifannahum fil ardi, atawafanya wao makhalifa katika hii ardhi. Kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama alivyowafanya makhalifa waliokuwa kabla yao. Jambo liko letu, ni mikondo yake tu kuijua. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum, na atawasimamishia wao, kwa maana atawapa wao makinifu kwa dini yao ambao aliwapendelea. Hii dini alotupendelea ni Mungu, hatukujichagulia sisi wenyewe. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu. Kwa hivyo hili ni chaguo la Mungu, katuchagulia sisi. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtadha lahum. Sikiliza, kisha Mungu asema wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishia wao amani baada ya hofu. Atawabadilishia wao amani baada ya hofu. Hivi sasa pana hofu kwelikweli. Ama Waislamu hivi sasa hawana hofu? Hawana hofu Waislamu hivi sasa? Waislamu wana hofu. Hofu zimejazwa na maadui wa Kiislamu kwetu mpaka tumekuwa na hofu. Ukitembea hutembea kwa hofu. Ukienda nyumbani kufuturu, ukisikia sauti ya pikipiki nyuma, sikia mpaka ikupicha, au sivyo? Ukisikia lengine, manake mipikipiki siku hizi yafuatana, au sivyo? Kama siafu. Ukisikia mvumo mwingine ile ikikupicha, alhamdulillah, mpaka upate nyumbani. Fikra iko kwenye hofu, ikikupita atatoka mtu chwa na pikipiki ifanyeje? Hofu zimejazwa. Ni kwa mujibu wa Qur'ani, si siasa. Lakini Mungu asema tutawabadilishia wao amani baada ya hofu. Ni ahadi ya Mungu Waislamu.
Ehe, wakibadilishiwa amani baada ya hofu, mambo atakuwa hakuna taharuki. Yaabudunani, wataniabudu mimi, la yushrikuna bi shay'an, hawatanishirikisha na chochote. Suratun Nur aya 55. Na ni kweli, kwa taharuki huwezi kumwabudu Mungu kwa utulivu. Kwa hivyo taka tufahamu sisi Waislamu, kwa mujibu wa sura tunaoitafsiri, tuko rahani, bado hatuko tabuni. Ukiwa waona kwamba kwa una iktirahi yoyote, nitakupa nafasi. Tuko rahani, hatuko tabuni. Kwa nini? Twafuturu, tukaja tukaswali tarawih mpaka saa 4 za usiku, tukatoka tukaenda majumbani. Jua zile hofu tulizotiwa tulizonazo, na raha iko hapo hapo. Lakini elewa, kuna wenzenu hawapati hata kuingia msikitini kuswali tarawehe kwa mikukuto inaotembea angani. Ukitia jito kwenye dirisha kuangalia anga, wewe ona nyota za pishana, na si nyota, nyota za wanadamu, mvitu. Hutoki kwenda kwenye tarawehe. Wewe hutoka ukaswali kwenye tarawehe, una nini la kusema zaidi ya kushinda wenzetu wapata tabu? Watu wameweka vitu futuru, mara usikia upande mmoja jumba, futari zikatwa hapo hapo na watoto. Nyinyi hufuturu mpaka mkapiga kozamu hapo hapo mtakotena, hamuna lolote. Sasa ndo zikija mada hamufai kulegezewa, ufahamu kanyagwa ustaz, au sivyo? Kwa sababu hivi tulivyo ndio twajifanya, na kuna wenzetu maskini hutamani kula kaimati pale kukiadhiniwa, watamani kula tende na tende ziko kwao. Huwezi kunambia Filistina kuna tende tele tende, na ndipo penye tende nzuri, lakini utamani kuzitia mdomoni. Msikiti uko chini ya Mayahudi, hutamani watu kupiga rakateni kupata thawabu 500 kama wanavyopata 100,100. Wa kusema nini? Wa kujiombea Mungu tulivyo tulionao tukafanya kikamilifu, na huu mdomo na ulimi kidogo chukate, tupunguze, uwe na utaratibu. Bado ndugu zangu, watu wanapata tabu kweli kweli, lakini ina maana bila ya amani huwezi hata kumwabudu Mungu wako. Ndipo hapa na Mungu pia akasema tutawabadilishia amani baada ya hofu, waniabudu mimi wasinishirikishe kwa chochote. Ajua ya kwamba bila amani waja wangu hawataniabudu mimi itakiwao. Ndivyo sivyo? Ndio Qur'ani inavyotufafanulia. Sasa je, fikhu tamkin? Sababu tumepata idha jaa nasrullahi wal fath, pana na atamkin. Atamkinu ni masdar ya fi'li makkana alladhi yatakawanu min alhuruf, ambao inatengenezeka kwa harufu tatu: mimu, kaf, nuni. Makkana yuqalu, husemwa hivi: makkanahu Allahu min shay tamkina wa amkanahu bimaana, amemmakinisha, amempa umakinifu, amempa utulivu Mungu kwa jambo, kwa maana amemmakinisha yeye kwa maana mamoja. Ukisema wastamkana arrajulu min ash-shay watamakkana minhu, bimaana, kwa maana mamoja, amemakinika mtu kwenye jambo na amepata umakinifu, zote kwa maana moja. Ukisema wala yumakinuhu nuhudhu, ay la yaqdiru alayhi, hakumakinika yeye na kusimama, ni kwa kuwa hakuweza kusimama kwa sababu ya taharuki. Haya yako katika Mukhtaru Sihah li Abi Muhammad Razi, safha 630. Maana umakinifu. Tamkini katika lugha, tuko pamoja? Atamkin sultanun wa mulkun. Tamkini maana yake ni usultani na ufalume. Sultanun wa mulku ndio atamkin. Sikia tafsiri. Almaula azza wa jal, Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, ameataja hayo, ashara dhalika fi qawlihi ta'ala an Dhil Qarnain. Amezungumza kuhusu Dhil Qarnain. Alisemaje?
Wayasalunaka an dhil qarnaini, wanakuuliza wewe Muhammad kuhusu Dhil Qarnain. Qul saatlu alaikum minhu dhikra, nitawasomea nyinyi, nitawatajia nyinyi utajo wake kuhusu huu Dhulqarnaini ni nani. Mungu asema inna makkanna lahu fil ardi, hakika yetu sisi tulimmakinisha katika ardhi, tulimpa cheo katika ardhi, tulimpa usultani katika ardhi, tulimpa ufalme katika ardhi. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, tukampatia kila sababu ya jambo au ufuatiliaji wa jambo, kwamba kila jambo alifuatilie sababu lake. Sikiliza mwanachuoni wa tafsiri Mujahid asemavyo kuhusu Dhulqarnain. Sahha an Mujahid annahu qala, imesihi kutoka kwa Mujahid kuwa amesema malaka al-ardha mashriqaha wa maghribaha arba'atu nafarin, walimiliki hii ardhi mashiriki yake na magharibi yake watu wanne. Watu wanne ndio waliitawala hii ardhi mashrik na magharib. Mu'minani wal kafirani, waumini wawili na makafiri wawili. Wangapi hao? Wanne. Osi? Hawa ndio walioimiliki ardhi mashrik na magharib, waumini wawili na makafiri wawili. Tayib, falmu'minani, waumini wawili, Dhulqarnain wa Suleiman ibn Daud. Waumini wawili walioimiliki ardhi mashrik na magharib ni Dhulqarnain na Suleiman ibn Daud. Walkafirani, na makafiri wawili, Bakhtansar wa Namrud, ni Bakhtansar na Namrud. Hawa ndio arba'atu nafar malaka al-ardha mashriqaha wa maghribaha. Tuntakai hapa Dhulqarnain. Dhulqarnaini wanazuoni wanavyosema alikuwa katika miongoni mwa watu wema kwenye kipindi cha Nabii Allah Ibrahim. Fatwa ya Ibn Uthaymin asema hata kawahi kutufu na Ibrahim alayhi salatu wassalam. Mafhumu? Hawa Mungu kawapa umakinifu katika ardhi. Faatahu Allah subhanahu wa ta'ala makkana lihadha alabdi salih fil ardhi, alimpa umakinifu mja mwema huu katika ardhi. Faatahu sultanan qawiyan, akampa usultani wenye nguvu. Wayassara lahu kulla alasbab allati tud'imu hadha sultan, akamsahilishia yeye sababu zote za kuutilia nguvu usultani huu. Wa atahu min kulli shay'in mimma yahkumu sultan, akampa kila kitu kinachohukumu anachohukumu nacho sultani. Wayuqawihi, na kumtilia nguvu. Wakadhalika sha'nu fi hadithi alqur'ani alkarim, akwambia hivyo hivyo kwenye jambo la mazungumzo ya Qur'ani tukufu, an nabiyillahi Yusuf ibn Yaqub alayhi assalam, kuhusu nabii wa Mungu Yusuf. Mungu asema faqad makkana Allahu li Yusufa wakadhalika makkanna Yusufa fil ard, hakika tulimmakinisha Yusuf katika ardhi. Yatabawwa'u minha haithu yasha, akawa anakaa humo namna anavyotaka. Nusibu birahmatina man nasha, tunamfikishia rehma zetu tumtakaye. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, hatupotezi thawabu za wenye kufanya wema. Wala ajru alakhira, na malipo ya akhira, khairun lilladhina amanu, ni bora kwa wale walioamini, wakanu yattaqun. Kwa hivyo Yusuf kamakinishwa pia katika ardhi, kapewa ufalme. Atamkinu fil istilah, kwenye kupata nusra na fathi kisheria, kupata umakinifu, kupata uraisi, kupata ufalme, kupata utawala, kupata ukhalifa. Wanazuoni wanatuambia nini? Watuambia huwa sa'yul jaddu, ni watu kwenda mbio sana, ni watu kwenda mbio sana. Hapa nataka munipulike vizuri na mupulike maneno ya wanazuoni. Watu kwenda mbio sana kwa jambo gani? Min ajili rujui lummati, kwa sababu ya kuregea umma, Ila ma kanat alayhi, vile ulivyokuwa umma, minasaltati, kutokamana na nguvu walizokuwa nazo, wanufudhi, na utekelezaji, walmakanati, na cheo, fi dunia nnasi, katika dunia ya watu. Hiyo ndio inaitwa tamkin. Tunataka uhalifa, tunataka bendera ya Kiislamu, ni kwenda mbio kwa bidii kwa ajili ya kuregesha umma ulivyokuwa. Lakini hivi sasa al-ummatu mayita, umma maiti. Wata twende kwa maneno ya wanavyoni. Sheikh Dr. Ali Abdul Halim, sikiza, anasema tamkin. Lakini nakuomba zuia kitu kimoja. Ukisikia anataja at-tamkin, wewe peleka ufalume, uraisi, ukhalifa, utawala wa Kiislamu. Hapo sasa hutanikosa ningiapo na nitokapo. Nikisema atamkin nakusudia uraisi wa Kiislamu, ukhalifa wa Kiislamu, dola ya Kiislamu. Yaletwa vipi? Dr. Abdul Halim yaqul atamkinu tamkin huwa alhadafu alakbaru, ndilo lengo kubwa mno, ndilo lengo kubwa sana, likulli mufradati lamali min ajli lislam, kwenye kazi zote moja moja kwa ajili ya Uislamu, kazi zote. Sikiliza hapa pia nitakukumbusha kitu. Fad'awatu bikulli marahiliha, da'wa kulingania watu kwa marhala yote, kwa njia zote, wa ahdafiha, na malengo yote, wa wasailiha, na njia zote, walharakatu, na haraka michemko, wa kullu ma yattasilu biha, na kila lenye kuungana na michamko, min juhudin wa amalin, kutokamana na bidii na kufanya kazi, Watandhim, na mpango, kupanga mambo, wama yastahdifuhu, na lile alilolilenga huyu mwenye kufanya, fi da'wati wal harakati, katika da'wa na haraka, watarbiyati, na malezi, watarbiyatu, na malezi, bikulli abadiha, kwa umbali wake wote, wa anwaiha, na sampuli zake zote, wa ahdafiha, na malengo yake yote, wa wasailiha, na njia zake zote, bihaithu, kwa namna, kama neno bihaithu, kwa namna, la yakhtalifu ala dhalika alhadafi alakbar, haleti tofauti kwenye lengo hilo kubwa sana, ahadun min alamilina, yoyote mmoja yoyote katika wenye kutenda, min ajili lislam, kwa ajili ya Uislamu. Kullu lamilina, watenda wote, wenye kufanya yote, wenye kufanya kazi hiyo wote, mahma ikhtalafat baramijuhu, namna itakavyohtalifiana barnamiji zao, njia zao, namna itakavyohtalifiana njia zao, bishartin, kwa sharti, antakuna hadha albaramiju, iwe hii barnamij, walkhitwatu, na zile tageti zenyewe zinazopangwa, tabiatan min alqurani wassunna, zafuata Qurani na hadithi, almutahhara, zilizotahara, walaysa fiha shay'un, kusipatikane kwenye hayo chochote, ma yughdhibu Allah, chenye kumghadhibisha Mungu. La yastati'una an yakhtalifu, wawe hawataweza kukhtalifiana, fi anna tamkina lidini llahi fil ardh, kwamba tamkin, utawala katika dini ya Mwenyezi Mungu katika ardhi, huwa alhadafu alakbar, ndilo lengo kubwa sana, fi kulli amalin islami, katika kazi yoyote ya Kiislamu. Mwasemaje hayo maneno? Kwa ufafanuzi mdogo wangu kwa haya siyarudi tena. Huyu doktor akusudia mfano shekhe fulani dawa yake nkuhamasisha tu, kuchemsha tu, aachwe. Kuna na shekhe fulani ncha fulani kazi yake vijana wamepiga magoti tu, hula kitabu. Kuna shekhe fulani wakati huwafundisha watu kazi, fanyeni kazi nini. Yani kiufupi kila mmoja kwa upande wake na namna zake, lakini lengo ni kuregesha umma ulivyokuwa. Sawa sawa, nafikiri nimeeleweka vizuri. Sasa ikiwa Waislamu mfumo ingekuwa ni hivyo, hawangekhalifiana na Qur'ani wala hangepatikana nafiki yoyote katika nadharia ya Waislamu wa Kenya. Kungekuwa hakuna nafiki, Kwa sababu watu wameelezwa sheria itakiwavyo kwa roho safi na kuwatakia vijana wa Kiislamu neema na mema. Ingekuwa kijana akijua kwamba pana Shekhe Bakarani husomesha halaka Bulughul Maram, wangasema lengo ni hilo hilo, ni kuregesha umma katika ulivyokuwa, kwa sababu umma vijana ni lazima wawe wasome. Kuna mwingine Magenyakulo huko hufundisha watu namna biashara, biashara ndilo lengo, kwa sababu Muislamu hatakiwi akae maskani na uvivu tu na kuomba na kula mirungi. Sasa ingekuwa kila mmoja ana mchango wake kwa mbinu nyingi sana, lengo kuuregesha umma. Lakini janibu moja tu ndio inaoshikwa sana katika ulimwengu wote, mjanibu wa hamasa tu. Sasa janibu wa hamasa tu ndipo pale ambapo ni maboya mengi ambayo yalipotea, na haya maneno ya sharia ya Kiislamu ndipo nikafafanua na kawa msimamo wangu uko pale pale. Mwafahamu? Taharuki nyingi hukosesha mengi, utulivu mwingi ndio huleta mengi, kwa sababu kila kitu utakiweka pahala pake. Innamal a'malu binniyat wal umuru bimaqasidiha, na masala kuregesha umma ulivyokuwa, mafungamano ya moyo wa mtu na Mungu wake, na mafungamano ya moyo wa mtu na Mungu wake, asiingilie watatu kati ya wawili, Mungu na mja wake. Usiingilie ndugu zangu, ni bonge la makosa la wewe kumwingilia mtu. Mimi nina mafungamano yangu na Mungu wangu kwa biashara ambao mimi Mungu amenipa mimi yani kandarasi. Kandarasi yenyewe mimi ndiye mtenzi wa kumfanyia Mungu. Mungu ndiye wa kufanyia, wa kunilipa kazi yake, na Mungu kaniwekea Mtume Muhammad kati ndiye dalali ya biashara wangu na Mungu. Mwanangu, wataka uwe mwaminifu kiasi gani? Lazima uwe mwaminifu. Kama hamkupata kuambia, niliwaambia, nawaambia, tawambia, au vipi? Bora tu ahamu sheni vachu kurudi katika jada tu sawa, usawa. Lakini nakutahadharisha usiwe watatu kati ya wawili, Mungu na mja. Amali ya upiganaji na hiyo biashara ni amali ya ndani. Ndipo ukaona vachu walisema hun shahidi, Mtume akasema motoni. Iweje shahidi Mtume aseme motoni? Ni kwa kuwa yale ya undani ni Mungu anamjua hichi kifo chake. Tumefahamiana? Kikwetu huambiwa usipigwe, muungwana hapigwi fimbo mara mbili. Muungwana utiwa simbo mara moja tu, au sivyo? Msemo huu wa kikwetu. Lakini Mtume asema haumwi mara mbili Muislamu kwenye shimo moja. Kwenye shimo moja Muislamu haumwi mara mbili. Sasa kama nkichapo tumekipacha, nkichapo kisichupache tena. Kikichupacha tena si waumini, maneno mengi tu. Ndiyo tamkini inavyozungumzwa katika Suratun Nasr. Mwenyezi Mungu anipe uwezo, anipe nguvu na atupe nguvu sote maduati. Kila tulionalo sisi tuwe macho yetu yako kwenye tunaloliona, macho yetu hayako kwenye tunaowaona katika watu. Manake tukipeleka macho tukiangalia tuwaonao katika watu, tutakuwa vipofu ya kuwaona ya Mungu, kisha tutaharibikiwa. Na namna utakavyoeleweka katika mujtama. Iko siku Mungu ataleta nusra, watu hawape fahamu wa kuelewe vizuri kwamba kwa la ilikuwa sivyo, tulipotea mahesabu tu. Inshallah tumeyapata haya maneno ya doktor. Tazama kitabu kinachoitwa Fiqhul Masulia. Angalia hapa inaitwa fikihi ya masulia, kwa maana ufahamu wa majukumu. Ina maana kabla hujajipa majukumu lazima uyasome nini? Subhanallah. Wataka kuingilia biashara, husomi biashara. Hiya huwaulizi hata watu wale mwadhini wa kwanza wako Kongowea, huwaulizi kule mambo fanye vipi, taivurumiza tu uende Kongowea nao. Takwenda kuipaka chope urudi nkavu. Tumeelewana?
Wataka kusomesha hivi, taka kujipa majukumu wa kuva shekhe, hupigi magoti ukasoma kwa mashekhe. Tainuka tu wate steering ya Bamburi King'orani upande mimbari hutubia watu. Jamani, hapana bwana, is wrong, ni makosa, mulipotea mahesabu jamani. Mtu ate steering atukwe kishali cha sudesi akiweke hapa, apande mimbari, inna alhamdulillah nahmadu, Allahu akbar, alkamalu lillah. Ukamilifu ni wa nani? Ni wa Mungu. Ukamilifu ni wa Mungu. Kila kitu atakachokufanya mtu mpaka akisome, ila dini tu kila mtu amesoma, ndio tabu. Ila dini kila mtu amesoma. Ndipo ukaona kwamba ukimwambia mtu ehe, we mbona ndereva siku hizi, takutolea license hii tena license yangu ni ile kali ya Kinango, sizo hizi kina Ikra na kina nini, Kinango. Kuna watu wenye license za Kinango hujisifu kweli kweli, kana ambao mapilot ya zile Tornado fighter na mabanda tu ya ki msiudhike, lakini ela elimu ndio haifai kusomwa, ndio utaona fatwa za kimaajabu za kila mtu, kila mtu hutoa fatwa. Nasalullah salam. Twendeni Waislamu. Kisha akasema hatta yakuna sultanu dini lislami, mpaka uwe utawala wa dini ya Kiislamu, ala kulli dinin, uko juu wa kila dini, wa nidhamin, na juu ya kila nidhamu. Walhukmu bihadha dini ala albashariyati kulliha, na iwe ya hukumu ya dini hii kwa viumbe wote. Wa hadha tamkin, na umakinifu huu, yasbikuhu listikhlaf, huchanguliwa na ukhalifa, walmulku, na ufalume, wasultanu, na usultani, wayaqibuhu, kisha hufuatia hilo, amnun ba'da khawfin, amani baada ya hofu. Nenda kaangalie safha 713 mpaka 714, Fiqhu Da'wati ila Allah ni kitabu hiko. Ustadh Muhammad Sayyid Yusuf asema tamkin iliturudishe umma ulivyokuwa. Kwanza dirasatul asbabi allati, ni kusoma sababu ambazo addat ila zawali tamkin, zilizopelekea kuondoka huu makinifu anil ummati lislamia, kwa umma wa Kiislamu. Kwa maana wanyonge Waislamu, kabla ya kunena lolote na kufanya lolote, soma sababu zilizowafanya kuwa wanyonge. Mambo gani tuliyafanya mpaka tukawa wanyonge, kisha ndio itafutwe tiba. Daktari kwanza hukuuliza masuala mengi, kisha akakuchunguza sana, kisha ndipo anapokuanzishia tiba. Sasa sababu ya udhaifu wa Uislamu ni kusomwe sababu zilizotufanya, kisha ndio tuamke tuangalie namna ya kuziziba zile sababu ya udhaifu Waislamu. Sikia maneno ya waheshimiwa wanavyoni. Walmuqawamatu allati turji'u al-umma ila tamkin, na mapambano ambayo utawarudisha umma katika umakinifu. Wala awaiku allati, na vile vizuizi ambavyo ta'taridhu al-amala litamkin, huzuia watu kutenda kufanya kazi kufikia umakinifu. Wa dirasatu tabi'ati tariq, na kusoma tabia ya barabara ila tamkini, kwenda kupata umakinifu. Tabia ya barabara kwenda kupata umakinifu nshati usome. Zamani ilikuwa ni upanga kwa upanga, sasa ni upanga kwa upanga, ndugu wangu, si upanga kwa upanga. Sasa ile barabara kwenda kwenye tamkini mpia nshati uisome, nisome hii barabara, au sivyo? Si upanga kwa G3, sijiwe kwa AK na takbiri, ni usome mpango wa kwenda kwenye nini. Nataka muelewe vizuri, ndio kwa lazima ni walete bandarini kinamna hiyo. Na usielewe makosa, elewa sawa tu, au sio? Kwa sababu ni usawa utokao kwa Mungu. Ukielewa makosa ni shauri yako. Wadhalika kulluhu, na haya yote, fi dhawi lqurani lkarim, yaende kwa miangaza ya Qurani tukufu, ma'al isti'anati, pamoja na kujisaidia, bi ahadithi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi za Mtume, kwa sababu Mtume ndiye aloleta umakinifu kwa nguvu za Mungu. Kuna barabara alizishika akazifuata. Sisi wakujiuliza barabara gani ili tusimkwepe Mtume tufike alipofika. Sasa kama hukufika, weka alama swal, lazima panakosa, upende ukatae.
Haya utayapata katika kitabu kinachoitwa At-Tamkinu lil-Ummati al-Islamia, umakinifu katika umma wa Kiislamu, fi dhawi al-Qur'ani al-Karim, safha 13. Tunaendelea. Ustadh Fathi Yakin. Fathi Yakin asema ili ufike kwenye umakinifu uregeshe umma ulivyokuwa, wamtilaqu qadrin min alquwa, ni kumiliki kiasi cha nguvu, ni kumiliki kiasi cha nguvu, wa hiyazati shay'i min as-saltati was-sultan, na kupata sehemu ya kitu cha nguvu na usultani, wa ta'yidi ljamahiri, na kupata nguvu, msukumo watu kukunga mkono, jamhuri ya watu inakuunga mkono, wal ansar, na upate venye kukupa nusra lau kutatokea tatizo lolote, wal atba, upate na wafuasi, wafuasi wema wa kuelewa unachokielewa, wa kufuate unalolisema, lakini uwe hujamukhalifu Mungu na Mtume. Sikia maneno, wa huwa launu min alwani tarsikh, hii sampuli katika sampuli ya kukita mtu kuthubutu fil ardhi, katika ardhi, wa uluwi shani, na kupata cheo. Tukivikosa kuna makosa tumeyafanya. Haya ni maneno ya wanavyoni waheshimiwa. Sasa sina budi niwape ili tufunge muhadhara wetu wa leo kwa mada tutamkin fi qauli llahi ta'ala idha jaa nasrullahi wal fath, ili tuuregeshe umma ulivyokuwa, ni kusoma sababu zilizowadhoofisha umma. Sasa nisikilizeni, si sababu nilizozitoa kwenye kichwa changu, ni sababu nilizozipata kwenye bahthi zangu. Ni zipi sababu zilizotudhoofisha sisi mpaka tukashindwa kufika kwenye malengo? Dhaafu al-aqidati al-islamia, mwanzo kudhoofu akida ya Kiislamu, akida watu hawana. Walinhirafu ala almanhaji rabbani, kupotoka na barabara ya Mungu. Wa hadha sababu huwa alasasu. Hii sababu ya kwanza mwanachuoni anasema tena sababu hii ndiyo sababu ya msingi. Kwa nini sababu ya msingi? Sikiza ufafanuzi. Vachu kuva madhaifu wa akida na kupotoka na manhaji ya Rabbani, hii ni sababu ya kimsingi. Maana akida ndiyo kila kitu kuliko chochote. Kitu cha kwanza kabla hujafanya lolote, lazima ujenge akida. Akida ikijengeka, unakuwa na nguvu kana za jiwe. Mbele yako wamuona Mungu tu, kwa sababu ni msukumo wa akida. Sasa lolote litokealo, akida ndio inakuhami. Ndipo ukamuona mtu anasonga mbele ya makafiri wakati wa zama za Mtume, usifikiri jambo lolote, ni akida. Kwa kuwa Mtume kwanza hakufundisha kitu chochote, aliwafundisha ujenzi wa roho kimungu. Ukisha kujenga kiroho, kumjenga Mungu, na nataka kumchochea Mungu, pale itokapo silaha ndipo uendapo. Ni akida, msukumo wa akida. Sasa ilipokosekana ndio udhaifu, hamwezi kusema lolote. Na ni kweli au sivyo jambo? Kwa sababu mtu huenda vitani, pengine kabla hakwenda vitani akaenda kwa mganga wake akupiga ramli kwanza. Hebu iangalie ramli, mimi vita nafaa kuhudhuria ama sifai kuhudhuria? Akida iko wapi? Sasa kikitoka chombo cha kwanza kupiga wewe cha kitwa, kwa sababu ulianza ushirikina alfajiri kwenye dini twahara. Au wataka kwenda kupigana uende kwa mganga vigamboni na misituni na milimani, uende ukaoke beseni la damu, utie miguu miwili uwe hutawadha damu, kisha ukaenda ukaambia basi sasa songa, akipenda Mungu tena nganga kwambia na akipenda Mungu nenda jithiri gani igonge hapa, ukipigwa itakuwa ikipiga kama ilongea kwenye mpira sha itaruka. Hela chini akili njithiri ya kwapi hiyo ulofanyiwa uganga, ukigonga iwe hudunda haikuu. Alikudanganya. Kama alikufanyia kwamba akifetua anaifanya ile, akifitua ndio hurudi kangia yeye, basi ingekuwa raha. Kwa hivyo akida ilipokosekana ndio udhaifu ulipatikana. Ya kwanza katika maneno ya wanavyoni. La pili, umeona Waislamu sema al-aqidatu awalan au al-hakimia. Aliulizwa Bakri Abu Zaid, je, mwanzo akida ama utawala wa Kiislamu?
Akasema mwanzo akida kisha utawala. Kwa nini? Kwa sababu Mungu asema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi. Hakusema inna Allaha la yaghfiru an la takuna alkhilafa. Kisha akasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hakusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liiqamati alkhilafa. Kwa hivyo kwanza si utawala wala kupigania utawala, kwanza mvitabu kujenga roho kiakida, ili akida ikusukume uwe huogopi kitu chochote. La pili lililotufanya madhaifu, muwalatu nasara, kuungana na manaswara. Mvangapi hivi sasa marafiki wao wa Kristo? Wangapi hivi sasa marafiki zao wa Kristo? Lakini hilo halionekani, hakuna fatwa ya kikafiri hiyo. Fatwa ya kikafiri huwa nyepesi kwa shekhe tu. Wangapi hivi sasa marafiki zao ni wa Kristo? Wathiqatu bihim, tena na kuwaamini. Wataraba bisababi dhalika, likaja likagongana kwa sababu, nisikilizeni vizuri ndugu zangu, likagongana kwa sababu ya hilo mafhumu alwalai walbara, ufahamu walwala walbara. Kweli si kweli? Si maneno ya Bahero. Angalia watu kuwa marafiki zao ni wasiokuwa Waislamu, ufahamu ya kumuunga ambaye Muislamu na kuntenga ambaye ni kafiri iligongana hili, ikawa alwalau walbarau kwa Waislamu hufanyiana wao kwa wao, na ilitoka hii lugha kana lugha ya kimaskani fulani, tumempiga baraa, tumempiga baraa. Umeona fulani ule tumempiga baraa. Ukiambia mbona mmempiga baraa, ati tumentenga, hatumsalimii tena kwa sababu tumentoa katika kundi, ni mnafiki, ati amepigwa baraa. Kuna albarau kwa Muislamu inayolovasomesha nani kweli? Kuna albarau kwa Muislamu? Uwe mtu huswali safu moja na mwanaharakati mwenzako, ati kukosana kimaneno kidogo, ati ukampiga bara, nimempiga bara, achini achi amesoma nno ya ajua alwala walbara, mpaka wakatukua vitukutuku vyao vijungu, achi kuna mache alwalau walbarau, ambaye yeye hajui alwalau wala hajui albarau. Tumefahamiana? Ziko tukutuku zimeandikwa alwalau walbarau. Alwalau walbarau haziandikwi katika tukutuku hata udhuka. Alwalau walbarau ndo msikitini usome alwalau ni nini, albarau ni nini. Alwalau ni kumuunga wako Muislamu, albarau ni kumpiga vita adui wa Kiislamu, au si? Lakini angali hutukua tukutuku andika alwalau walbarau, kisha tena ukaandika tahadhari sana na mashehe, tahadhari sana na mashehe. Hebu niambieni jamani, huntu ambiwa. Lakini sisi tumuombeeni Mungu kwa sababu ni hatari, kwa sababu katika tukutuku yako ukiandika tahadhari sana na mashehe, aweza kawa ameshika steering akili yake kwenye hadhari ya mashehe, haiko kwenye hadhari ya matrela na uko barabarani, wala haiko hana hadhari ya matrafiki. Wallahi Mungu awaongoe vijana wetu na baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini elimu ni nuru. Ujinga, wallahi ujinga ngiza. Alwalau walbarau. Sasa kama na alwalau walbarau, Mkristo akikusimamishia nitaka kwenda posta usimpaki. Lakini nimewaona hawa hawa wenye tukutuku wamepakia vijisichana vya Kikristo na vijiskati, tena siku ya Jumapili venda kanisani, wakaenda wakapaki kwenye kanisa na nyuma huko kumeandika alwalau walbarau. Ya hasratan ala alibadi ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. La tatu lililotufanya madhaifu, al-inghimasu fi shahawati, ni kudindimia kwenye fi shahawati, katika shahawa, starehe, matamanio, wallahu ina michezo. Wa adamu idadi al-ummati liljihad, na kutoandaa umma kwa ajili ya jihad. Na utanambia nani wapenda starehe kana wachwa Mombasa? Ha? Tuko tupenda starehe kama mwapenda starehe, hata ntiba sindano hizi shekhe. Mwapenda starehe, dalili siwatolei kimalizika Ramadhani. Dalili ni kwamba kwa mkiata kikombe cha uji huenda kutembeza uji, sikupenda raha yako. Si ni starehe, ho uji na hutembezwa, sikutembea wenyewe tumboni. Namna gani nyinyi? Ndio kutembeza uji, uenda kufanya mambo yako Ikulu huko, kisha useme kisumbikizo nkutembeza uji. Hutembezi uji, chwambie utembezacho. Tumeelewana jamani? Hili pia limetufanya sisi kuwa dhaifu.
Matamanio mengi, twapenda starehe kweli jamani. Waislamu wa pwani kwa jumla wapenda starehe, ni hatari. Starehe gani ambazo kisha zitaleta muamko wa kuregesha umma ulivyokuwa? Sawa sawa. La nne lililoturudisha nyuma, lililotufanya madhaifu, nitaka haya mambo niamalize tu. Ilghaul khilafa, ni kupuza mambo ya ukhalifa. Mambo ya ukhalifa, rais mmoja kwa ulimwengu mzima, khalifa, tumelipuuza hili. Tumefahamiana? Na hakuna anaenda mbio kwa sababu hiyo, na anaoenda mbio huenda kwa barabara ambazo sizo. Wa bidayati ahdi tawaif, na kuanza wakati wa makundi mengi. Wasemaje makundi hivi sasa? Makundi mengi shekhe, makundi mengi, kila mmoja na kundi lake. Wa kullu hizbin bima ladaihim farihun, na kila mmoja huona yeye ni yeye. Hili limeturudisha nyuma na kuudhoofisha umma. La tano lililodhoofisha umma, al-ikhtilafu, ni ikhtilafu, kukhtalifiana, watafarruku, na kufarikana, baina almuslimina, baina ya Waislamu. Na ikhtilafu huletwa na Waislamu na farakano huletwa na Waislamu, au sivyo? Ili farikano lote mnaloliona katika dunia nzima, katika misikiti, katika madrasa, katika macollege, katika mauniversity, yote ntafaruku ambalo husababishwa na Waislamu. Hawa Waislamu ndivyo wanaoleta tafaruku kwa Waislamu. Hatusikizani hata misikitini kwa sababu sisi twaleta tafaruku. Hakuna aonao tafaruku kusimama kuzipoza tafaruku. Aonaye tafaruku hupiga nsumari akazusha tafaruku. Ndio hali ya misikiti takriba yote. Na wahurumia tu, sisemi ukiongozwa na msikiti Rahma, sisemi hivi, lakini kuweni makini. Ukiliona la tafaruki lipoze, ukisitokee hilo farkano. Ukiona watu tofautiana, ngia kati, usiunge nkao. Tumefahamiana? Tusende mbali, tukome hapo, tuangalie sababu za kutudhoofisha, na zimetudhoofisha kweli. Sawa? Angalia namna tulivyokuwa madhaifu, hatuonani tena sasa, hatukai pamoja tena, hakuzungumzi kama ilivyokuwa kunazungumzwa. Kwa nini? Kwa sababu wa watu tu akupenda kutiatia misumari, kwenda huku kunena, kurudi huku kunena. Ndio tabia ya Waislamu misikitini. Tabia hiyo kwenye msikiti wetu naomba muiache kama iko. Kwa yoyote alokuwa na tabia hiyo aiache hiyo tabia. Akiona jambo tu kidogo awe nkate tu, hata akiniona mimi pengine nina tofauti fulani na yoyote, awe nkati yeye, kwenda kwa fulani azungumze, mbona siku hizi naona ni hivi. Huo ndio upendo kuliko kwenda kujaza misumari. Lakini naomba Mungu yataondoka akipenda Mungu, biidhnillah, kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani yataondoka, kwa sababu mimi nawaambia bighadhi nadhar, nawaeleza kwa kufumba macho. Hilo kiliona siliachi, ndio kawa muovu hata kwa wanafunzi wangu siliachi. Na itakurubia kitu kimoja tu niliwaambia katika mimbar, jamani, bado sasa hapa hakuna pumzi, ni fulani na fulani, hebu ntoeni kwa dirishani na huwa Waislamu wapate kumakinika, tuacheni fitina. Sawa kina jicho? Nyinyi wanafunzi mlisoma kwangu, kuweni mabalozi wazuri, msiwe mabalozi wa kuleta tabu katika mtaa, ni aibu. Sikukukusudia na kupenda kukutaja, na kuna wanafunzi chungu nzima kana kina Sagafu, wote wanafunzi wangu. Lakini ikiwa mijanafunzi yote ilisimama kidete kufa kupona, tunataka usawa tu, hatutaki farikano. Hatutaki sisi tusikie watu sema kwamba kwa Bahero ametofautiana na Sheikh Ali. Hatutaki tulisikie hilo. Lingesikika? Mbona lilisikika nyinyi? Mbona lilisikika nyinyi? Hili ndilo la dhoofisha umma. Usione nimetoka kwenye mada, niko kwenye mada na mada inatibu kote, ni nyinyi. Rudini kwenye mstari wa sawa. Mimi nimerudi kwa sababu kama nilivyokanyagia, wewe wajua jambo mimi kama sikulifanya nina ushuhuda, sikujali. Nive nilikusomesha, nive sikukusomesha, potelea mbali. Nitajitetea kulingamana na usawa wangu, au sivyo? Ndio dini. Mimi naomba kitu kimoja, tuacheni fitina katika misikiti. Hili limeregesha umma nyuma, tumepata udhaifu.
La tano, la sita, takhalli baadhi. Unaona kila linalokuja ni moto, wajua kuna linalokuja ni moto, na sasa ndio bathi nifanyeje? La sita lililotudhoofisha, takhalli baadhi alulama an alqiyami biwajibihim, ni wanavyuoni kujitenga na kusimama na wajibu wao. Wanavyuoni wakajitenga kusimama na wajibu wao. Mwanachuoni yoyote atakasimame kwa wajibu wake. Ni wajibu kuunganisha umma, ni umma uunganishwe na taufiki ni ya Mungu. Lakini si umma haujaungana upatikane mwanachuoni pia kuchochea kuzidi kutafarukana, sivyo? Ndio hii hali ilivyo sasa. Sasa ili turegeshe umma ulivyokuwa, mpaka tusome magonjwa yalivyo. Hana waelezea ni magonjwa tu, na musinifikirie lolote, ni sawa sawa hivi ninavyozungumza kulingamana na hali zilivyo. Usiwe na joto. Sabian, adamu samai muluki tawaifi linusahi lulama, kutosikia wafalme wa makundi, wafalme, kila mfalme wa kundi lolote kutosikia nasaha ya mwanachuoni. Sasa kuna kundi mumejiunga nyinyi, muna haraka fulani mwataka kufanya. Sasa mwanachuoni akiona kitu kidogo hapo katika kundi, hapa naona jambo fulani kidogo litaleta tabu kwenu, akija kuambia itakuwa mbalaa, tutasonga jamani. Yani mwanachuoni akisema ni kweli mashallah hili kundi, lakini hapa fanya hivi fanya hivi, hapo hapo itakuwa la, wewe ondoka, wewe ni mnafiki, wataka utuharibia. Ndio lililotuharibia. 8, mutamaratu nasara, mikutano mingi ya wanasara, wa mukhattatatuhum, na mipango yao wanaoipanga dhidi ya Waislamu. Sisi hatuna mikutano yoyote wala hatuna mipango yoyote. Nitawapa kitu kimoja. Waislamu hujiunda mara ngapi? Tufanyeni juu chini jamani, tuwe ni na masipitali yetu. Tunao masipitali yetu? Tunena ni kweli? Ukiniambia tunao masipitali yetu usinisabie fulani fulani fulani, usinisabie hizo. Tukisema masipitali yetu, masipitali ya Kiislamu yenye kudili na mambo ya Kiislamu, mgonjwa akipelekwa hupacha ya Uislamu. Waislamu iweje wanaswara hupanga mikutano na kupanga mipango na wana walivyomiliki vitu vingi sana na mipango wanaoipanga dhidi yetu, kisha wewe huenda kwa hawa, lakini ukaupacha Uislamu kwao, ukaukosa Uislamu kwenu. Mmenielewa hapo? Kupacha Uislamu mbali na kuva Muislamu mbali. Ukienda hospitali za kimishinari hizi, na Waislamu hutoka hapa wakenda Nairobi hospitali ya kimishinari huko, lakini akija kwambia do Mvakristo wao tu, lakini vile namna unavobembelezwa kana mgonjwa na unavopewa maneno ya kusubiri mpaka kukwambia sisi tunajaribu tu, lakini muweza ni Bwana, sisi tunajaribu. Kwa hivyo wewe vumilia, wewe ni Muislamu, omba Mungu wako na sisi Mungu atatuwezesha, lakini ujue si sisi. Hao huyapata kwa hizo hospitali mnazozisema hospitali za Kiislamu, wazipata hizo? Hupati. Imekuwa mpaka hizi za kimishinari ukenda ni dhaifu, atakwambia hapana, wata tuangalie afya ndio muhimu, wata kwanza tukutibu, kisha mbele ya safari tutaangalia. Akutibu hata kama nkunlipa nusu nusu, lakini bora kwanza utibiwe. Huyapata hayo kwenu kwa hao mnaosema ni yenu. Kama hukuweka keshi ama nusu yake, bado hujatibiwa, utapiga toe kama la ng'ombe na utakufa hapo hapo. Ni hizo hospitali mnazosema ni hospitali za Kiislamu. Hatuna lolote, hatufanyi lolote likawa. Kwa sababu gani? Maadili ya Uislamu yamekosekana. Tasian, la tisa lililochodhoofisha, wahdatu kalimati nasara, umoja wa kilima cha manasara. Wakristo kilima chao ni kimoja, na pengine wanasema hao pia wanatofautiana, naamini tena wanatofautiana kwa dhati, lakini wakija kwamba kuwa tuko kwenye hadafu moja, wote watakuwa kitu kimoja kwa hadafu. Hadafu wakishaipata Hata kama tutakuwa mbali mbali, lakini maadamu hapa ni pumzi asipate Muislamu, tuhakikishe hakuzipata Muislamu kwa muungano wa madhehebu yote. Hilo kwetu hatuna. La kumi lililotudhufisha, kwa sababu tunataka kuregesha umma ulivyo. Kwanza kuna kibarua hiko, adamu ghadru nasara, manasara kuvunda ahadi kwao, wa naqdhuhum liluhud, hata ahadi wakiziweka ujue kwamba kuwa hakutekelezei, atakuvunjia. Atakhadhulu an nusrati man yahtaju ila nusra, sisi kudharau kumpa nusra mwenye kuhitajia nusra. Mtu ataka kunusuriwa na wewe, lakini tukadharau tusimpe nusra mpaka akenda kapacha nusra kwa wasiokuwa sisi. Haya ndio ambayo yameturudisha nyuma. Ili umma urudi, kwanza yasomwe haya, kisha yarekebishe, kisha kuangaliwe barabara husika za kumridhisha Mungu, kuregesha umma ulivyo. Hii ndio fikhu tamkin. Idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokuja nusra ya Mwenyezi Mungu na fathi, ushindi. Waraaita nnasa, utawaona watu, yadkhuluna fi dini llahi afwaja, wanaingia katika dini ya Mungu makundi makundi. Fasabbih bihamdi rabbika, sabihi kwa himdi ya Mola wako mlezi. Wastaghfirhu, na mtake istighfari. Innahu kana tawwaba, hakika yeye ni mwenye kukubali toba. Akipenda Mungu, kesho tutaenda kwenye maana al-istighfar, walimadha umira ar-rasulu bil istighfar wa qad ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Kwa nini amrishwe istighfar na ashasamehewa dhambi zilizopita na zitakazokuja? Tukiumaliza muhadhara wa kesho, tunaenda kwenye sura nyingine, nikiwa na hakika sura zote zilizoko katika juzu ya 30 zitatupa faida kubwa sana, hususan hili farikano lililoko kati ya nyumba za Waislamu na maabadi ya Waislamu na Waislamu wao kwa wao. Atujalie Mwenyezi Mungu minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Iko swali kwa tulioyazungumza mbili tatu kulingamana na wakati. Huu ni muhadhara wa tatu. Kuna swala uliza
Katika hiyo shuhada wenye mashahidi, wenye kufa shahidi.
katika mwenye kufa shahidi? Naam
Umesema kwamba shahidi Mungu ndio anajua, hakuna mtu anayejua.
kabisa, naam.
Hebu kwa zile wale waliowekewa kwamba mwenye kufa kwa maradhi, mwenye kufa baharini, huwa atatakiwa tuwe kama kina nani?
Mpaka tuelewe, yani kwamba kwa tumeelezewa na Mtume, nyinyi mwasema afae shahidi kwenye vita, basi ikiwa shahidi kwenye vita, mashahidi basi kidogo sana. Ndio Mtume akaeleza kuna na huu pia, kuna na huu pia, kuna na huu pia, huweza hufa shahidi kwa alama alizoziweka. Lakini sisi tulivyofunzwa, kwenye sakaratul maut akafa kwa shahada, ama akakata ruhu akawa kuna na kijasho ng'aro ng'aro wa jasho jasho, hii inaitwa mautul jabin, eh? Basi waambiwa huyu amepata mwisho mwema. Sasa sisi tukimuona yoyote amekata roho na huku ng'ara ng'ara uso wake kwa kijasho kile, ama ametemka shahada, tutasema huyu inshallah amepata alama katika alama njema tulizopewa na Mungu na Mtume, lakini mbele ya safari kuwa kweli ni alama, ajuae nani? Sawa, hizo ni dalili na twaziamini ni dalili, na mbele ya safari anaojua ni Mungu. Swala lingine toka mihadhara, muhadhara wa tatu. Naam, mazoea. Mtu akiwa amekufa huitwa marehemu. Tumefahamia? Marehemu huosha katikiwa ni marhum, ismu mafuuli hiyo, amerehemewa. Wewe hujajua kwamba kwa amerehemewa. Ni bora katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usema fulan Allahu yarhamuhu, fulan fulani Mwenyezi Mungu amrehemu, kwa sababu walioenda mbele za haki wataka dua zetu na maneno yetu yawe ni ya dua kuliko kukachikiwa moja kwa moja. Marhum fulani si sawa, sioni kwa sawa. Marhumu fulani alorehemewa fulani, ulipata taarifa kutoka wapi? Fulani Mwenyezi Mungu amrehemu. Barakallahu fik. Naam.
Suratu Nasr jamani, maswali li min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nafikiri naam, naam, itapatikana. Itachukisubiri haitakuja yeo. Wachu wote watakufa na nusra hivyo bado tu haijafika, lakini itafika. Mfano, umeambiwa wewe ule ili upate uhai, lakini chungoje tu chakula kije, ama afanyaje mzee wangu? Wenda mbio. Lakini ukisema taketi, hakuna ivingula mvua ambao huporomosa mchele wa mpunga, au sivyo? Kwa hivyo waatainahu min kulli shay'in sababa, kila kitu sababu zake ili ufikie kwenye lengo. Kwa hivyo sikukaliwa tu. Mwafahamu? Nataka tuombe dua, lakini mashahidi wangu nyinyi, nimetoa uwanja, niulizeni maswala. Nimetoa uwanja, vijana niulizeni maswala. Kijana yoyote ambaye una mushkili na mimi aniulize swala, ataka ufafanuzi aulize swala. Baada ya hapo lisipatikane hilo na ni uhuru nimetoa, ikatokea kinyume na hivyo, nitakukanyaga. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana. Chikia siale. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ألف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها ما بطن. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. Sawa. Nataka.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين، ليته في كل حين. حافظين ذاكرين قانتين خاشعين، ذاكرين قانتين خاشعين، مسلمين مؤمنين للإله عابدين.
شهرنا صوم وعتق وقنوت فيه صدق، يومنا صبر ورفق بدموع البائسين، بدموع البائسين.